Na ndugu mtazamaji, leo ndio fainali za kombe la bara Afrika la wanawake Ikiwa ni timu kati ya Morocco na Nigeria saa 5 usiku.
WAFCON. Unashabikia timu ipi?
Mimi nafikiri Nigeria. Nigeria.
Naam, bila shaka naitwa Wanjiru na mtangazaji wetu wa ishara hivi leo ni Lucy Mora. Andamana nasi hadi tamati. Waziri wa elimuMigosi Ogamba amekiri kwamba sera ya serikali kuhusu mgao wa fedha kwa wanafunzi wa shule za sekondari haijabadilika licha ya wasiwasi unaoongezeka kuhusiana na kupunguzwa kwa ufadhili katika kiwango cha shule.
Akiwahutubia wanahabari katika kaunti ya Kisii, Waziri Ogamba alisema kuwa mgao rasmi wa wizara hiyo kwa kila mwanafunzi utasalia kuwa shilingi 22,224, kiasi kilichowekwa chini ya mpango wa elimu ya shule za sekondari za kutwa bila malipo, lakini akakariri kwamba kuna vikwazo vya bajeti katika kutimiza kiasi hicho kutokana na ongezeko la idadi ya wanafunzi.
Hata hivyo, Ogamba anapendekeza kujumuishwa pamoja kwa basari zote za elimu ili kushughulikia ongezeko la idadi ya wanafunzi.
Matamshi ya waziri wa fedha John Mbadi kuhusiana na uwezekano wa kupunguza ufadhili kwa wanafunzi wa shule za upili yameendelea kuibua hisia mbalimbali. Baadhi ya wanachama wa chama cha Orange Democratic Movement ODM walipinga vikali matamshi hayo ya katibu huyo mkuu wao wa zamani.
Si ni mtoto wetu wa ODM? Sasa unataka sisi tupigie Mbadi makofi yeye akikata 6000 ya capitation ya wanafunzi?
Seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni alikosoa uamuzi huo akisema kuwa utaathiri vibaya mamilioni ya familia za humu nchini.
Ile pesa ambayo imekuwa ikipewa kwa mashule yetu kusaidia watoto wasome 22,000 shillings, ambaye Mheshimiwa Rais ambaye amefariki Mwai Kibaki alianzisha na akasaidia watu kusoma. Mheshimiwa Uhuru akashikilia akasaidia watu kusoma. Sasa inakuwaje Mheshimiwa William Ruto ndiye amekuja leo amesema anapunguza hiyo pesa kutoka 22,000 kuja shilingi 16,000?
Akiondolea mbali hofu kuhusiana na kupunguzwa kwa bajeti, waziri wa elimuMigosi Ogamba hata hivyo alikariri kwamba vikwazo vya bajeti na ongezeko la wanafunzi wanaosajiliwa shuleni kutokana na sera ya kusajili 100% ya wanafunzi vimeifanya vigumu kwa serikali kusambaza kiasi kamili kwa kila mwanafunzi.
It's not like we are reducing. The policies, we are at 22,244. But the resources that come when you divide, sababu you divide that amount with the number of students you have. Part of the conversations would be, we have a lot of funds that go into various or that are given by various institutions in terms of bursaries, in terms of other support. How do we manage this from a central place so that it can be more optimally utilized to meet many more students?
Waziri alibainisha kwamba ilhali mgao rasmi haujapunguzwa, kiasi kinachowasilishwa shuleni kwa kila mwanafunzi katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka wa 2025 hadi 26 ni shilingi 16,900.
And so based on the amount that was budgeted for, when that amount is released and distributed among the number of students that we have, it comes down to 16,900.
Maria Ambo nikiripotia Dira ya Magwiji.